Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, taarifa za kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta kuweza kutua kunako klabu ya soka ya Aston Villa pale nchini Uingereza zimekuwa zikiripotiwa sana na magazeti makubwa pale nchini Uingereza, magazeti kama ya Daily Mail pamoja na mitandao mingine ya kijamii pale nchini Uingereza. Hata pia gazeti la Daily Express limeweza kutaja dili hili kubwa kabisa la Captain Diego wa timu ya Tanzania Mbwana Ally Samatta kwamba yuko mbioni kuweza kukamilisha dili lake la paundi milioni 8 za Kiuingereza kwa ajili ya kujiunga na klabu ya soka ya Aston Villa katika uhamisho huu wa dirisha la Januari. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Mbwana Samatta amekuwa akifanya jitihada mbalimbali za kuweza kuihama klabu ya soka ya Genk ambayo ameitumikia kwa takriban misimu mitatu ama minne hivi mfululizo, na akiweza kupata mafanikio makubwa kabisa. Hasa mafanikio makubwa ambayo aliweza kuyapata ni msimu uliopita pale ambapo alifanikiwa kuibuka mfungaji bora wa klabu hiyo ya soka ya Genk akifunga jumla ya mabao 23 katika ligi kuu pale nchini Ubelgiji inayofahamika kwa jina la Belgium Pro League. Lakini pia msimu huo huo akafanikiwa kubeba ubingwa na timu yake hiyo ya KRC Genk. Lakini pia tukashuhudia na tuzo nyingine nyingi akizikwapua kapteni huyu wa timu ya taifa ya Tanzania the Diego himself Mbwana Ally Samatta. Kwa hiyo imefika nyakati sasa, kutokana na mafanikio ambayo amepata kunako klabu ya soka ya Genk, inatakiwa aelekee sehemu nyingine kuweza kuipeperusha bendera ya timu ya taifa ya Tanzania na bendera ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo klabu ya soka ya Aston Villa ndiyo inaonekana kuweza kuongoza mbio ndefu hizi za kumwania Mbwana Ally Samatta katika dirisha hili dogo la usajili, kama tunavyofahamu na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikiripotiwa pale nchini Uingereza kuhusiana na saini ya Mbwana Ally Samatta kuwaniwa na Aston Villa. Lakini pia vilabu vingine mbalimbali vilikuwa vikiwania saini yake kama pia Brighton and Hove Albion ambao wao tulishuhudia wakimchukua mshambuliaji ambaye alikuwa anacheza na Mbwana Samatta msimu uliopita kunako klabu ya soka ya Genk wakicheza pacha mbili. Huyo anafahamika kwa jina la Leandro Trossard ambaye kama tunavyomshuhudia hivi sasa yuko katika klabu ya Brighton and Hove Albion pale akiendelea kukiwasha, na wao pia walikuwa wanahusishwa kumchukua Mbwana Ally Samatta. Lakini pia kuna vilabu vingine vilikuwa vikitajwa kama Newcastle United, lakini pia ukitizama pia vilabu vingine nchini Ureno pia walikuwa wakimtaka, lakini pia nchini Spain ambapo tunaona kwa sasa ndo yuko kule akifanya mambo yake mengine kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii tumemshuhudia location yake ikiwa kule nchini Hispania. Kwa hiyo Mbwana Ally Samatta muda wowote anaweza akatangazwa kama mchezaji wa Aston Villa, dili la pauni milioni 8 kutokea pale klabu ya soka ya KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji, na itakuwa ni fahari kubwa sana kwa Watanzania kumshuhudia kijana huyu ambaye ameipeperusha sana bendera ya Tanzania misimu kadhaa iliyopita akitumikia klabu ya soka ya Genk pale nchini Ubelgiji, na Tanzania imekuwa maarufu kule nchini Ubelgiji sana kutokana na uwepo wa Mbwana Ally Samatta ambao pia mashabiki wa klabu ya soka ya Genk wamekuwa wakibeba bendera ya Tanzania kutokana na mambo makubwa ambayo Mbwana ameyafanya pale kunako klabu ya soka ya Genk. Lakini pia record mbalimbali ambazo anaziacha pale Genk akiwa ni mmoja kati ya wafungaji wa bora wa muda wote kunako michuano ya UEFA Champions League akiwa na jumla ya mabao mawili. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Mbwana ameandika historia kubwa sana akiwa kunako klabu ya soka ya KRC Genk na mafanikio mengi sana ameyapata pale Genk. Kwa hiyo ni wakati sasa wa yeye kuweza kutafuta mafanikio mengine kunako klabu ya soka ya Aston Villa pale nchini Uingereza, ambao kama tunajua wanapambana kunako ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri, hazifanyi vibaya sana ukiacha zile timu ambazo ziko kwenye mstari wa kushuka daraja. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pia nadhani Mbwana ameweza kukiconsider kuweza kutafuta timu ambayo pengine ina uelekeo mzuri wa kuweza kubaki kunako ligi kuu pale nchini Uingereza msimu unaokuja, ili kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuwa na consistency ya kuonesha uwezo wake kunako Premier League msimu huu na pengine misimu kadhaa inayokuja, kwa sababu ukitafuta timu ambazo pengine labda timu kama Watford ambayo inashika mkia, ukitizama timu kama labda Bournemouth ambazo hazina consistency na muda wowote ligi ikimalizika bado hazionekani nafasi zao za kuweza kubaki kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo inaweza ikawa kidogo changamoto kutokana na career ya Mbwana Samatta, hana muda mrefu sana wa kuendelea ku struggle, tuseme umri wake sasa hivi.
Unamtaka aweze kucheza kwenye timu ambayo inabaki ili aweze kuendelea kucheza na kutangaza Tanzania na kuweza kutangaza uwezo wake kunako ile Premier League. Kwa hiyo si vizuri sana kama angepata timu ambazo zinapigania kushuka daraja, ingekuwa haimpi ile nafasi ya kuweza kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo muda wote tunasubiria taarifa hizi kwa hamu, Captain Diego Mbwana Ali Samatta aweze kutangazwa kunako klabu ya soka ya Aston Villa. Lakini pia Mtanzania mwingine ambaye yuko pale nchini Uingereza, huyu sio mwingine ni Adi Yusuf, ameweza kukamilisha uhamisho wake kwenda klabu ya soka ya Boreham Woods Football Club akitokea klabu ya soka ya Blackpool ambayo kama tunajua aliweza kutolewa kwa mkopo kunako Moisal Ways ambayo pia inashiriki ligi kuu, ligi daraja la pili pale nchini Uingereza. Lakini hii Boreham ambayo ametimkia inashiriki ligi daraja la tano pale nchini Uingereza, inafahamika kama National League, ambayo kama tunajua ngazi za madaraja ya ligi pale nchini Uingereza mpaka kufika kwenye Premier League yako madaraja 10. Kwa hiyo hii klabu ambayo Adi Yusuf ameweza kuhamia inashiriki ngazi ya tano kwenye ile madaraja ya ligi pale nchini Uingereza. Japo ni changamoto kwa Adi Yusuf, ametoka daraja la pili ambapo ilikuwa ni Blackpool, akashuka akaenda Walsall, baada akatoka amekuja sasa hivi daraja la tano Boreham Woods ambayo ndio ameweza kuhamia. Kwa hiyo na yeye inatakiwa aweze kuonesha uwezo kama jinsi ambavyo tunampigania ama tunamwombea Mungu Mbwana Ali Samatta aweze kujiunga na Aston Villa, basi na Adi Yusuf inabidi naye apambane aweze kuonesha uwezo wake kunako klabu hiyo ya Boreham ili aweze kupata nafasi katika vilabu vingine ambavyo vinashiriki pengine Premier League au madaraja ya juu zaidi, kama jinsi ambavyo tunamwombea Mungu Mbwana Ali Samatta aweze kukamilisha dili lake na Aston Villa. Lakini pia tunashuhudia Aston Villa sio kwamba ni timu ambayo itaenda kumpa Mbwana nafasi ya moja kwa moja, bali pia ataweza kukutana na changamoto. Kuna washambuliaji wengi ambao wanaonekana na consistency, mtu kama Misri, kuna Misri pale mbele anajulikana kwa jina la Trezeguet, tumemshuhudia kwenye michezo kadha wa kadha akionyesha uwezo mkubwa sana. Lakini all in all, sisi kama Watanzania inabidi tumwombee Mbwana Samatta dua na aweze kuipeperusha vema bendera ya Tanzania pale nchini Uingereza. So all the best Captain Diego Mbwana Ali Samatta. Tukiachana na story hizo, ligi kuu soka Tanzania bara leo imeweza kuendelea ambapo Mbao FC ilikuwa ikikaribisha Simba Sports Club kunako uwanja wa CCM Kirumba pale mkoani Mwanza, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa wageni Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa jumla ya mabao 2-1 katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu na wa kusisimua, lakini pia ulikuwa na changamoto ya mvua ambapo kama tulivyoweza kuona changamoto ya mvua ilikuwa kidogo imeweza kutokea kabla ya mchezo dhidi kati ya Simba dhidi ya Mbao FC, na tukaweza kuona harakati mbalimbali zikiweza kufanyika za kuyaondoa maji ambayo yalikuwa yanaonekana kutuama ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Lakini all in all mchezo ukaanza na Simba Sports Club wakaanza kuzitafuta alama tatu muhimu hizi chini ya Sven van der Broek, ukiwa ni mchezo wake wa nne wa ligi kuu soka Tanzania bara, na klabu ya soka ya Simba ilifanikiwa kupata bao kunako dakika ya 42, shuti kali kabisa la Hassan Dilunga HD ambalo watu wengi wamelitaja kama ni shuti ambalo unaweza kwenda kuombea mahari ama kuomba mkopo kunako benki yoyote hapa nchini Tanzania na ukaweza kukubaliwa pasina shaka yoyote. Kwa hiyo dakika ya 42 ndio Simba iliweza kuchukua uongozi wa mchezo huo kwa kuweza kupachika bao ambalo Hassan Dilunga HD aliachia mkwaju mkali mpaka dakika 45 zinaweza kumalizika. Simba Sports Club walikuwa wakiongoza kwa jumla ya bao 1-0, na kipindi cha pili kilipoweza kuanza dakika ya 47 Jonas Gerard Mkude akaweza kuipatia klabu ya soka ya Simba bao la pili baada ya kona iliyounganishwa vizuri na Ibrahim Ajib Migomba kumkutia Jonas Gerard Mkude, naye akachia mkwaju mkali kabisa ambao ukamshinda golikipa wa Mbao FC. Lakini dakika ya 53 Mbao FC walijipatia bao la kufuta machozi, Waziri Junior akifunga kwa kichwa bao hilo la kufuta machozi. Kwa hiyo so far Simba Sports Club inaendelea kujikita kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara, na pia inaendelea kuacha wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans ambao jana tuliwashuhudia wakipoteza mchezo dhidi ya Kagera Sugar kwa jumla mabao 3-0. Kwa hiyo lile gap sasa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans linaendelea kuwa kubwa, lakini tukihesabu michezo ambayo bado Yanga haijacheza na ikija ikacheza, tukichukulia kwa mfano Yanga ikishinda michezo yake yote, basi Simba Sports Club itaendelea kuiongoza Yanga kwa jumla ya alama 7 kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo huu Ndio mchezo ambao unaonekana ni mgumu na wa kusisimua uliofanyika leo kunako uwanja wa CCM Kirumba. Sasa Simba Sports Club itajiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Alliance hapo hapo kunako uwanja wa CCM Kirumba, na pia tunaweza kushuhudia urejeo wa Meddie Kagere ambao leo alikosekana kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Kwa hiyo huu ndio mchezo ambao umeweza kumalizika, lakini pia taarifa zote ambazo nimekuachia, ningependa unipe mawazo yako kuhusiana na uhamisho wa Mbwana, uhamisho wa Adi Yusuf, lakini pia ushindi wa Simba Sports Club ya Dar es Salaam.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.